Egesaku nanyuomete nekiya. Egesaku nanyuomete gaki bono obore egesaku ekebe ekiagera otasesenirie. Leo nataka oseseniwe. Egesaku ekiya ase erieta ria Yesu. Oseseniwe. Yabo. Tarehe 8 kero omonto abucha amaraba koye chinchera chiamatabekani aikara bomorogi bucha bucha kolebe ubebe na sacrifice mzito ulete hapa. Tarehe 8 sijui itakuwa lini. Ulete hapa. Tarehe 8 ni next week. Ni next week. In fact, ni namba 8 ni namba ya kwanza. We want to be there. Tunaenda kuianza. Tunaenda kuianza. Hallelujah. Piga Yesu makofi mazuri sana, nitachukua nchi. Hello? Yes. Abantu baratonga inama tari mabona mwanyorwa. Mwakora ndio yetu. Radio bitebisi babu ya kwateka chikana bona mwana akoteka chiwalika kusimu baro chibube. Hakuna. Hakuna. Hakuna pesa inaenda hospitali. Hakuna pesa inaenda kulipa watu. Praise God. Pesa iliwe school fees. Pesa watoto wakule kwa nyumba. Piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Because we want to possess this land. We want to possess this nation. Abantu batonge abatebya mamwanyori. Makolere tujeka. Abonekere bake bakatulije. Hello? Etakia baseka bakuja kuteneni chiflat tonge because of that industry. Ya Pastor Wycliffe itakuwa mahali pale. And every flag yenye nitainua tonge utaona jina Jubilee tu. The year of restoration, mwaka wa urejesho. Bwana amerejesha vitu vyetu, maana tumebarikiwa na tunachukua hiyo nchi, tunachukua maeneo, tunachukua miji mikubwa, tunachukua mambo makubwa. Pokea hiyo neema, pokea hicho kibali. Hello. Tunachukua. Hiyo tena tena. Si Biblia inasema waliobarikiwa watachukua. Yaani mimi tinga mora na ikija kwa wakati fulani tonge kino. Ngako wakati moina, na kwa wakati moina. Bora sijakufunga, nimekubariki. Praise the name of Jesus. Wachana na maneno, wazungu walikuja wakatuletea injili, wakatuletea bunduki, wakatuletea na Bible. Waliporudi wakarudi na Bible, wakatuachia bunduki. Tumefika mahali tumefunguliwa macho, hatutaki kubeba bunduki tena, hatutaki kubeba upanga tena, hatutaki kubeba silaha tena. Tunaitaka neno, tunataka neno. Haleluya! Tumbo zetu zikabarikiwe, tuchukue nchi, tuchukue nchi, tuchukue nchi. Hello? Praise God. Amesema kwa ninachukua nchi. By the way, jana are you serious? More serious? Hello? More serious? More serious? Are you not serious? Eh. Oh. Okay. Ah. I see, I can see. Now, really, I was saying, more serious. Rusi, are you serious? Huh? Umetoka wapi kukuja? Umetoka Kisii? Eh, Kisii Town. Unafanya nini hapo? Kwa nyumba tu. Eh, kuna kitu unafanya? Bwana Yesu asifiwe. Unajua wamama wote wanatoka Kisii Town wanakuja Magena kuchukua mboga wapeleke Kisii Town. Kweli si kweli? Wanatoka Ubego wanakuja Magena wachukue managu, msaga, nderemani, sosa. Kweli si kweli? Sasa jana tunataka niwafungue macho namna haya. If this young lady ako Kisii Town, anza kumtumia ndoo moja, mwambie enda chukua watu kama sita, enda hapo Kisii Town, tembea kwa hoteli moja mbili tatu, uchunguze mwenye analetanga mboga anawauzia namna gani. Wewe upunguze by 20. Hello? Wewe upunguze by 20. Mara ya kwanza sikia. Na wakifuatilia clip watakuchukia. Lakini wakifuatilia clip ni vizuri.
Tupigie Yesu makofi mazuri.